Fresh, uko poa?
Niko poa.
Naona unapendeza mwenye kijijini hapa.
Kawaida.
Kijiji kizima mrembo wewe tu.
Kawaida tu.
Vipi, naweza kuongea naye hata dakika mbili?
Asante. Nakusikiliza.
Da, sikia sasa dada yangu. Mimi mwenyewe nimetokea kukupenda.
Kunipenda?
Yeah.
Kivipi?
Nakupenda uwe mpenzi wangu, yani ikiwezekana natamani nikuoe kabisa, sio kwa urembo huu.
Unachoongea unamaanisha au umenipenda kwa ajili ya urembo wangu?
Ah, namaanisha kabisa. Ah, hamna, yani nakupenda kabisa uwe mke wangu.
Au kama kweli unanipenda na unachokisema unamaanisha, basi unakaribishwa kwetu kuja kuongea na wazazi wangu.
Kwani kwenu wapi? Hivyo vitu vidogo.
Kwetu hapo tu juu.
Tunaweza kupajua home.
Sawa, kwani unaishi wapi?
Mimi naishi tu hapo kati kwenye kona hii hapa kwa mzee Linje kwa hapa.
Ah, okay.
Basi poa basi tutoke nao.
Ah, poa.
Poa.
Habari yako binti?
Freshi.
Umependeza mwenyewe.
Au sio?
Lakini sasa katika kupendeza kwako kuna kitu nakiona kwenye maisha yako kimepungua.
Au sio?
Ya, unajua wewe katika namna ya maisha ambayo unayoishi hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anataka uishi kwenye maadili fulani, lakini maadili yako ulionayo sio, kwa sababu hapo naona kuna sigara hapo, alafu vinywele hivyo.
Sijakusoma hapo mzee. Una maana gani hapo? Au sio?
Mungu anataka uishi maisha mazuri binti.
Au sio? Au sio?
Bana. Au wewe unaonaje? Ishi maisha mazuri ambayo Mungu anayataka.
Au sio?
Kwa sababu imeandikwa kabisa kwamba Mungu ndiye baba wote wenye mwili. Unaona?
Hii hapo kidogo. Ah, nishakusoma.
Ni maisha ambayo hayampendezi kabisa Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Kwa sababu Mungu anatupenda sisi wanadamu.
Au sio?
Mungu anataka wewe ubadilike, uache kufanya hivyo vitu unavyovifanya hivyo. Mungu wangu. Ni nini sasa binti? Oh, we Mungu wangu.
Kwa vipi tutasomana au sio?
Da, ese, Mungu akusaidie sana binti. Mungu wa Israeli, Mungu akusaidie jamani. Ah.
Mpaka baadaye nitakutumia. Saizi sina hela. Basi. Nitoe. Samahani bwana mheshimiwa mchungaji, samahani kidogo nilikuwa naongea na simu.
Ndio. Sawa sawa.
Na bwana, mimi nimekuja bwana mchungaji, ujio wangu nimekuja kwako bwana, mimi nifanya biashara.
Ndio. Sawa sawa.
Na kama nifanya biashara, biashara zangu nazikuta zinaenda tofauti tofauti, sizielewi.
Ndio.
Kwa hiyo nazikuta na yumba kila ninapofanya hivi nakuta naenda tofauti, kwenda hivi nakuta tofauti. Sasa nikawa nimeona sielewelewi, na nikawa nimekutana na ndugu yangu, rafiki yangu mmoja, nikawa nimemweleza hili jambo. Nashukuru yule bwana alinipa maelekezo ya kusema bwana, kule kuna mchungaji ambaye kidogo anaombea watu kidogo. Kwa hiyo akawa ameniambia kama vipi nifanye harakati za kukutana na wewe ili niweze kupata maombi kidogo kwa ajili ya biashara yangu kulingana jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo nikaona sio baya, nikapanga Safari kuja kwako na kukutana na wewe ili niweze kupata kidogo maombi na mimi mambo yangu kidogo yafunguke, kwa sababu sielewi elewi mpaka dakika hii. Kwa hiyo bwana mchungaji, nimekuja kwa ajili ya swala hilo.
Ndio.
Naam.
Okay, nimekuelewa sana. Kwanza nikupongeze kwa kufika hapa kwa sababu sio rahisi.
Naam. Sawa. Ndio.
Na pia nikwambie ukweli kutoka moyoni.
Ndio.
Haya mambo ambayo unaonieleza hapa, kabla hata ya wewe hujafika hapa, Mungu alikuwa ameshaniambia ujio wako.
Ndio. Sawa sawa.
Mungu ameshanieleza ujio wako na changamoto zako.
Sawa sawa.
Na wewe ni moja ya watu ambao Mungu amewabariki sana hapa duniani.
Ndio.
Una nyota kubwa sana ambayo Mungu amenionyesha, na nyota yako ni ya mafanikio, nyota yako ni ya biashara.
Sawa sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo biashara zako
Ndio.
ili ziweze kuharibiwa, hiyo kuna watu ambao wamepita nyuma ya hiyo nyota yako, kuna watu wameitembelea nyota yako.
Ndio. Sawa.
Awali ya yote katika Biblia, katika Hesabu 23 na ule mstari wa 23, maandiko yanazungumza, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Yakobo au juu ya Israeli.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anazungumza hivi kwa sababu ya watu ambao ni wenye imani.
Sawa sawa.
Unapokuwa na imani hakuna uchawi wowote unaokuweza, kwa sababu uchawi ni imani.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa tafasiri nyingine, haya mambo yametokea kutokana na imani yako kuwa hafifu mbele za Mungu.
Ndio.
Na ndio maana adui amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujio wako hapa, mambo yako yanaenda kuimarika, kwa sababu hapo mwanzoni kiwango chako cha imani kilikuwa ni hafifu, yani kilikuwa down, kilikuwa chini.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaenda kukubadilisha, mambo yako yanaenda kuimarika.
Asante.
Kwa hiyo cha kukushauri hapa, sihitaji hata wewe kukufanyia maombi.
Sawa.
Kikubwa wewe ongeza tu kiwango chako cha imani. Ukiongeza kiwango chako cha imani, utaona mambo yako yamefunguka.
Sawa.
Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu.
Asante.
Mungu akubariki sana, na nimefurahi pia kufika hapa kwangu.
Amina. Asante mchungaji.
Karibu tena.
Asante mchungaji.
Ya. Amen.
Mungu wangu. Na mimba. Hivi kaka akijua itakuwaje? Na kaka kila siku anaongea kuhusu swala langu mimi na wanaume. Mwenyezi Mungu.
Vipi tuombe?
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunaomba ukibariki chakula hiki tupate nguvu ya kukutumikia vyema.
Amina.
Amina.
Ufi. Naomba tuwe dagaa.
Kwa nini? Una matatizo gani?
Alifanya najisikia kichefuchefu.
Niambia una shida gani?
Ufi, mimi ni mjamzito.
Wifi. Wewe ni Unadhani nitamwambiaje kakako Manyunyu? Eh? Unadhani mume wangu atanielewa yule? Eh? Kwa unanitafutia balaa wewe. Wifi. Haya. Nitajua jinsi ya kuongea na mume wangu. Sawa? Haya basi kula, usijisikie vibaya. Sawa wifi yangu? Sijali, kula wifi yangu. Wewe kuwa na usiwe na wasiwasi, sawa? Eh. Mume wangu yule simshindi yule. Nitaongea naye. Umeelewa? Sasa usijisikie vibaya sasa. Umeelewa? Umeelewa? Vipi mume wangu?
Ah, safi za kushinda.
Safi za kazi.
Ah, salama tu. Ah, fresh tu vipi?
Niko poa ila kuna shida hapa nyumbani.
Kuna shida? Shida vipi?
Kuna shida. Unajua hivi kati hapa. Na siku mbili hizi tatu hizi. Wifi Christina simuelewi mdogo wako huyu. Nimempeleleza peleleza. Ila nimegundua ni mjamzito. Ana mimba.
Ana mimba?
Ila ndo sitambui ni ya nani.
Unaona sasa? Sasa umefanya kitu gani hapa? Unakumbuka nilikwambia nini wewe?
Najua.
Sasa unajua imekuwaje mpaka mtu anakuwa na mimba?
Sasa mume wangu, mimi nawezaje kumlinda yule mtoto?
Hamna cha sasa mme wangu. Nilikuwa nakwambia kila siku huyu mtu kuwa naye makini. Yaani nikuachia wewe kwa sababu kutegemea kwamba wewe mwanamke mwenzio utajua jinsi gani ya kukaa naye, kuishi naye na kumwelekeza. Kwamba kaa na mwenzio chini umwelekeze jinsi ya kukaa, jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanyaje kila kitu. Ndio maana nikakukabidhi wewe kwa sababu mwanamke mwenzio. Sasa umemwachia mwenyewe anapuyanga puyanga kama mbwa. Unaona sasa kilichotokea hii? Haya, huo mzigo wa nani sasa?
Sifahamu mume wangu, mbona unapenda kunilaumu na wakati yule ni mtu mzima? Mimi mwenyewe nishaongea naye nikamwambia Christina, sasa hivi unatakiwa ujiangalie mwenyewe, ujilinde, wewe ushakuwa msichana sasa hivi. Sasa mimi unaniponipokea hivyo mume wangu. Mimi kwa hiyo ndo nimempeleka kwa hiyo bwana.
Kelele bwana unapo sio kwamba kumpeleka huyo bwana. Wewe ndio ulikuwa unamwachiachia wewe. Nilikuwa nakuangalia tu. Mimi nikiuliza zangu hapa saa 1 saa 2:30, wewe nakuuza bwana yuko wapi? Ameenda kununua nyanya chungu bwana. Sio ameenda kununua mchicha bwaki, sio kitu gani? Yaani wewe unakuwa unamwachia wewe anatembea tembea kama mbwa suka la mbwa. Yaani unajua wewe unashindwa kutumia akili. Wewe mwanamke mbona unakuwa mbishi? Hayo tumesababisha wewe mwenyewe hapa. Ah, yuko wapi? Mwambie aje basi hapa.
Kaenda kisimani.
Haya, kamfuate fasta mlete aje hapa.
Yaani mume wangu wewe tunapenda kulaumiana bwana.
Changamka, nenda kamlete bwana, mwambie aje bwana. Yaani
Unapenda kulalamika tu.
na kwa sababu matatizo leo yazua haya. Utakuja kuwa mtoto hapa ambaye hana baba eleweki, baba nani nataka mimi mwenyewe nisimame kwenye ujomba. Mimi huyo tena nisimame kwenye baba. Huyo tena mimi nihangaike tutaje kuhangaika mpaka ya kliniki tena kujielezea bwana yao mimba hii ya mimi bini fulani bini fulani. Kwa sababu baba haeleweki. Au mwanamke mbishi huyu. Yaani ubishi wa mwanamke, yaani ubishi wake na rangi yake kitu hiki kimoja. Mwanamke mbishi, mwanamke mweusi. Toke bwana. Wewe unajua utakunichezea akili wewe. Yaani unanifamia wewe unajua unachokifanya?
Nimefanya nini? Nimefanya nini? Sijui.
Unajua unachokifanya? Vaa viatu. Vaa viatu. Yaani wewe unajua, yaani siku zote nakuacha na wifi yako hapa.
Kaka, nimefanyaje kaka?
Unajua kama chukula unachukula huyu. Wewe ona unifanyia ujinga mimi, unifanyia upumbavu, si ndio?
Nimefanyaje?
Unifanyia upumbavu. Tutoke kwa jamaa hapa mpumbavu. Yaani si uko vipi wewe? Yaani umefanya wewe unajua ulichokifanya?
Kaka, kwani nimefanya nini? Mimi sijui.
Wewe huo mzigo wa nani? Huo mzigo wa nani? Mzigo gani unajua hiyo mimba ya nani?
Mimi sijui.
Utajua tu leo. Yaani wewe. Wewe. Mzimu mkubwa. Bora kama kile chuma ndefu pua nzuri. Mimi nakwambiaje? Yaani vitu ambavyo ulivyofanya ni vitu ambavyo vya kipuuzi. Yaani mtu gani ambao sio na akili timamu? Yaani kila nikija pale wewe umeenda kwa mchungaji, maana nimeenda kanisani. Yaani wewe bwana wewe. Haya mzigo wako huo hapa.